You a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas.
I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
La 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 la. Christmas. Ama bado? Kwani tuna siku ngapi? Si imefika tu, ni siku chache tu, karibu siku tatu nne tano hivi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu mchana wa leo ambapo amekuwa mwema kwa maisha yangu wiki mzima. Nimemuona akitenda mambo makubwa. Sema amen. Maana si jambo la kawaida ama si jambo rahisi, ni kwa sababu ya mkono wa Mungu ameniwezesha kufika mahali hapa. Sema amen. Nimekuwa na kadhaifu dhaifu kidogo, lakini najua kwamba Mungu atanitia nguvu na Mungu atanitakasa. Sema amen. Ndio kwa maana leo niko chini kiasi, kwa sababu kamwili hakasikii vizuri, lakini mwili unapokuwa sawa, mambo yanakuwa sawa. Kitabu ni kitabu cha Isaya 50, Isaya 9 mstari mdogo ni wa 6, lakini tutaanza wa 7 peke yake.
Na kwa haki tangu sasa na hata milele.
Mungu linatufundisha kwamba katika kitabu cha Isaya ambaye ni 9 mstari mdogo ni ule ambaye ni wa 7 mpaka 8. Nitazungumzia mahali pale chini, mahali pale pa tofali kuchongwa na kisha iweze kujenga, na pia mahali pale pa mkuyu kukatwa. Sema amen. Basi mtu wa Mungu, unapoangalia kwamba tunaelekea katika msimu wetu ambaye ni wa Krismasi, tunaelekea pia katika msimu, tunaelekea mwaka mpya. Katika mwaka huu tumekuwa katika mambo mengi, katika maisha yamekuwa ni mazito, lakini ya kwamba Mungu anatufundisha kwamba katika hali ya sisi kupitia ya kwamba ni tofali ilikuwa inazidi kuchongwa, yaani imani zetu zilikuwa zinachongwa ili ya kwamba tukaweza kusimama katika neno la Mungu, hata licha tunapomaliza huu muda ama huu muda, Mwenyezi Mungu aweze kutushika mkono na kutujenga katika mwamba ambao ulio wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mti wa mkuyu unapokatwa, wakati tunaposhushwa ndani ya imani zetu, wakati tunaporejelea katika neno la msalaba, jua kwamba mahali pale unachongwa. Wakati umekata tamaa, unasema kwamba mimi siwezi kuendelea na jambo lolote, wengine watakuacha, lakini wewe bado umesimama. Huo ni mkuyu ambao uliokatwa na umesimamishwa. Wewe uliosimama mahali hapa, maana ulikatwa na umesimama, maana ulikubali kuchongwa. Kuchongwa ni kurekebisha yale ambayo unayatenda. Kuchongwa ni yale mambo ambayo yamekuwa ni mazito kwako, lakini ulikubali kuchongwa na usimamishwe ili kwamba neno la Mungu likaweze kusimama ndani yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali neno la Bwana linakutia nguvu. Sema amen. Maana si jambo la kawaida wapendwa. Kuna mambo ambayo yamekuwa ni mazito sana kwa maisha ya mwanadamu. Kuna yale mambo ambayo tumepita ndani ya vilio, wengine tumepita katika hali ya mateso, tumekosa kazi. Huu mwaka umekuwa ni mwaka mzito. Nakwambia mpendwa mtu wa Mungu, wewe jitie tumaini na imani ya kwamba ulikuwa unarekebishwa, maana ulikuwa unachongwa. Ndio sasa wakati ambapo Bwana anaenda kukusimamisha, wakati tofali na anapochongwa, Sio kwamba nyumba inasimama wakati tofali inachongwa, sio kwamba mambo yanaenda kukamilika. Kuna mambo Bwana alikuwa anakamilisha ndani mwako, kuna mambo Bwana alikuwa anakurekebisha, kuna mambo Bwana alitaka uyapitie, ndiposa kwamba ukasimame, ndiposa kwamba ukainuliwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja hata utingisho imani, mkuu wako mtu ule ukatwe, ili imani yako ididimie. Sikana kwamba Mungu hakujui. Mungu anakuelewa vyema jinsi ulivyo, anajua shida zako na hali yako, licha ya kwamba anataka usimame katika andiko la Mwenyezi Mungu. Sema amen. Maana unapoangalia hapo mbele naposema kwamba na maana mtoto wa kiume atazaliwa, na maana ufalme wa Mungu utakuwa begani mwake. Yaani wakati Yesu anapozaliwa ndani mwako, kuna mambo Bwana anaenda kuyatengeneza. Licha kulikuwa ni mambo mazito, lakini Bwana anaachilia neema mpya. Kuna ufunguo Bwana anawachilia. Yale mambo yalikuwa ni mazito, Bwana anawachilia ufunguo. Licha unachongwa, ni neno la Mungu ambalo Bwana anahitaji kusimama nawe. Sema amen. Tusikate tamaa, Mungu atatupigania. Sema amen. Maana mambo yakiwa mazito, jua kwamba kuna ufunguo wa Bwana uko karibu. Sema amen. Haleluya. Hebu tuende katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 86 mstari mdogo ni wa 10. Zaburi 86.
Zaburi 86 mstari wa 10. Kwa
Yesu asifiwe. Unaporudi katika Daudi anasema atalisifu jina la Bwana siku zote, maana atalihimidi jina la Mungu milele. Sema amen. Unapochongwa katika neno la Mungu, ambapo tunapobakia ni kusifu jina la Mungu, wakati unapolihimidi jina la Bwana siku zote kwa maisha yako, basi wewe utakuwa umesimama, utakuwa umefunguliwa mpendwa, maana Bwana amekuagizia neema iliyo ya juu ya mbinguni. Bwana amewachilia upako ndani mwako ambaye ni neema ya Mungu. Anapowachilia ndani mwako, sio kwamba ni kutakasika. Anapowachilia ndani mwako, sio kwamba ni kufunguliwa. Neema ya kipekee ambayo inashukishwa leo wakati Yesu anazaliwa, neema ya kipekee inakaa ndani mwako, anawachilia neema ya kipekee katika maisha yako. Haleluya! Sio wakati wa kukimbia na vitu vingine, maana katika msimu wa Krismasi watu wamewacha Mungu, wamekimbilia shughuli zao. Mwingine anakuambia oh, wacha nikimbie kwa sababu natafuta Krismasi school fees. Are you shame on you? Sema amen. Ati natafuta ya Mungu leo saa hii. Sema amen. Unajua hii tumbo hata leo ukiitafuta bado kesho itahitaji tu. Sema amen. Mpatie tu Mungu siku moja. Maana wakati Mungu atafunga hiyo duka ama atafunga hiyo kazi uliyo nayo, sio wakati ule utakuja askofu niombee. Wakati Bwana atafunga ndio wakati huo utanitafuta askofu niombee. Sasa hii unaona inatiririka tu. Sasa hii unaona wanaingia wanaingia. Hata muda wa kukaa kanisani hauna. Unakaa ukiumwa umwa. Unasema mimi nitaondoka. Wakati Mungu atafunga. Wapendwa, usikuja kuniambia hapa niombee. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati Mungu amekupatia muda ya wewe kwenda kumshukuru katika mwaka mzima, uone ni mambo mengi ulipita, lakini Bwana amekuchonga chonga hayo maneno. Ni wakati wa kukaa chini usikilize neema ya Mungu inasema nini, Bwana anazungumza nini kwa maisha yako, ili mwaka unapomaliza unamaliza namna gani. Lakini unaona kwamba ya kwako ni ya maana. Mungu wako yule Mungu amekulinda amekufikisha tarehe ya leo, huyo sio maana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tukae tukimtumainia Mungu, tukubali, maana wakati wa mtu utakatwa, mpendwa, sijui utafanya nini. Wewe wakati huo nitakuwa ama sitakuwa. Sema amen. Wakati mti huo utakatwa, wakati Bwana anataka akuchonge, haujampatia Bwana nafasi. Wakati unataka urekebishwe, haujampatia Bwana nafasi. Nafasi yote umeiweka ya kwako, umeona kwamba ya kwako ndio ya maana. Nakwambia mtu wa Mungu, usiposimama katika neema ya Mwenyezi Mungu, maana unapoangalia Daudi, Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni wa heshima. Daudi alikuwa ni mtu wa kuvunjika, aliwachana na mengine yote, akaona ya kwamba wacha neema ya Mungu, akafuata neema ya Bwana ikamguse, akaacha utukufu wa Bwana ukamfinyange.
Lakini sisi wengine wapendwa, tunaona kwamba kazi zetu ni za maana, huenda pesa zetu ni za maana kumshinda huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute njia ya msalaba, kazi zetu hazitupeleki mahali. Sema amen. Hata leo hii hiyo nguo yako mzuri Wilson, hiyo ambayo umeiweka kwa kabati, leo hii hata ukienda, can you imagine, hata utaenda nayo, utawacha mtu mwingine ndiye atajipamba nayo. Haleluya. Hiyo ambayo unang'ang'ania hiyo pesa lazima upate. Can you imagine, ni mtu mwingine ndiye atakuwa anafanya nayo kazi. Haleluya. Not you. Haitabaki ya kwako tena. When your life, you are supposed to stand. Unastahili usimame katika msingi ambaye ni wa Yesu Kristo. Wakati umeokolewa na kukombolewa na damu ya Yesu, zile vitu vingine vyote sio vya maana. Aliye wa maana kwako ni Yesu Kristo. Maana kule alikokutoa mwanadamu angekutoa, alikutoa katika ile jiwe lililochongwa lilikosa shape, lakini likachongwa chongwa mpaka shape ikapatikana. Na nipoza kwamba wanapoweka ile fundi wanaelewa, anapoweka ile inaitwanga acha kale kupima kabiro. Sema amen. Anajua hii imeingia ama haijaingia. Basi ni wakati ambapo Bwana huacha aweke kale kabiro, hajue kwamba huyu hakika amesimama katika utukufu wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Wacha tuchongwe na neno la Bwana, wacha tufundishwe na neno la Mungu. Kazi yako sio maana sana kwako leo. Sema amen. Ametupa siku sita, siku sita ya saba ni kwa nyumba ya Mungu. Sema amen. Sasa mimi mwenye naingianga kila siku, sasa hii ni mbaya ama ni mzuri? Sema amen. Nasikia mimi ninaona tu hapo siku saba. Siona hapa siku zingine za katikati. Hizi za katikati ni mbaya ama hii ya saba tu ndio mzuri? Zote ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tumtumikie Mungu, wacha tukae katika neema ya Bwana, ili Yesu anapozaliwa azaliwe ndani mwako. Maana wewe ambao unakosekana mahali hapa, maana shetani.